Tumesikia ripoti ya CAG na yaliyobainika na mimi niseme wako watu walifikiria kwamba utawala huu wa Rais Samia unaweza ukawa utawala wa kuchukuliana poa, ama unaweza ukawa utawala wa wao kufanya mambo kinyume na taratibu, kinyume na sheria na kinyume na kanuni zinazoongoza kwenye taasisi zao. Mimi niwaambie tu kwamba moja ya mtu ambaye nadhani sio mtu wa kumfanyia masara katika kulinda rasilimali za nchi ni Rais Samia Suluhu Hassan. Wanapomuona wasifikirie kwamba ndivyo alivyo kwenye undani wake wa kulinda rasilimali za nchi. Tumeshuhudia wote na hatua zinaendelea kuchukuliwa. Unajua wakati mwingine sio lazima uchukue hatua ukataka tena dunia nzima kwamba ziko hatua zinachukuliwa za kinidhamu. Ndio, kuna watu wametajwa na hatua za kinidhamu zinachukuliwa kwa mujibu wa mamlaka husika. Unaweza ukasema kwamba kwa nini mbona hatumuoni akatoka asubuhi akasema nimemfukuza huyu, nimemfukuza huyu, nimemfukuza huyu. Sio sifa. Kuna nidhamu ya kwanza kuna ubinadamu, lakini pia kuna nidhamu ya kimaadili ambayo kila mmoja kama binadamu lakini kama mtumishi wa umma pamoja utasema kwamba sasa yeye amefanya nani? Ndio amefanya, lakini je, taratibu zinasemaje? Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba kwa sababu ni maelekezo ya chama. Unajua bahati nzuri kila jambo liko kwenye maandishi. Hakuna jambo ambalo limetoka mbinguni. Sisi chama tumesema katika kipindi cha miaka 5 tutahakikisha kwamba tunasimamia. Ukisoma hii ilani inazungumzia haya ninayosema, tunasimamia heshima ya matumizi ya fedha za serikali, fedha za walipa kodi, ili fedha hizo ziweze kuleta tija ya kimaendeleo, maendeleo endelevu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba tunaendelea kufuatilia, lakini na hatua zinaendelea kuchukuliwa. Wajibu wa chama ni kuishauri serikali na maeneo yote, hata kama kuna mtu ambaye anahusika na chama kwa njia moja ama nyingine, maeneo yote chama hakitasita kutoa ushauri na hatua kali za kinidhamu za kuwawajibisha. Hakuna ambaye atafanya ubadhirifu akategemea kwamba ataukwepa mkono wa sheria. Hakuna. Sababu hayo ni maelekezo ya ilani, na bado ninasema bahati nzuri Watanzania sasa hivi ni waelewa mno. Ni waelewa mno. Leo hii nenda kajenge kituo cha afya Kakonko, lakini nenda kajenge chini ya kiwango, uone Watanzania watakapopiga kelele. Kwa hiyo hakuna tena ule usiri. Yawezekana CAG akachelewa kufika, lakini Watanzania wenyewe kabla hata CAG hajafika, wao wenyewe tosha kuwa ma CAG. Wanatosha sasa hivi. Kwa hivyo kiwango cha uelewa kimekuwa hasa kwenye miradi ya maendeleo. Sisi tunakwenda kufanya ziara huko, wanatuambia bwana mheshimiwa, katibu wa itikadi umekuja, lakini kituo hiki cha afya kweli, tena anakutikisia na kichwa kweli kweli kweli, hebu angalia hichi kituo. Wanasema yes. Yani huko mkienda field huko mambo yamebadilika kabisa kabisa. Watanzania wamekuwa na uelewa mpana, lakini Watanzania wamekuwa wakijua dhamira ya serikali yao. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia kwa karibu. Na kwa upande wa chama tunafanya ziara hizi.